Ambayo ni bajeti mbadala ya kambi rasmi ya upinzani bungeni ambayo jana ilikataliwa kwa sababu kadha kadha ambazo nyinyi wenyewe nasikia Mheshimiwa Spika alieleza. Lakini mbali na bajeti, kwamba bajeti hii imekuja wakati mgumu sana, kwamba taifa linapita kwenye mazingira magumu sana ya ugonjwa wa corona. Na mimi nilitarajia pamoja na bajeti zetu, lakini nilitarajia kama ambavyo Mheshimiwa Mdee alisema bunge liwe na wajibu wa kutosha wa kusaidiana kuunda hata vikundi kazi namna gani tunakwenda kupata solution ya tatizo hili la corona. Nilikuwa naangalia sasa hivi habari Kenya kwa muda kama dakika 5 zimepita. Kenya wagonjwa wa corona leo wamefika 119. Na nilikuwa nafuatilia Tanzania jana, Ummy alisema wako 20, lakini pengine wako zaidi ya hao kwa sababu watu wengi Tanzania hawajaanza kupimwa. Kenya wamefanya effort nyingi sana. Jana walipima watu 300, katika watu 300 wakapata watu 22. Maana yake kwamba ni almost 10% kama sio 8%. Sasa kuna very serious issue ya ugonjwa wa corona, lakini vile vile kuna ambayo haileti tu madhara kiafya. Sio tu kwamba inaleta madhara ya afya na kuchukua uhai wa watu, lakini imeanza kuharibu uchumi. Unafahamu kwamba sasa hivi ndege dunia nzima haziruki kabisa, haziruki. Watu waliokuwa wanakwenda Uchina leo nilikuwa nasikia, nafikiri kwenye chombo chenu cha habari, watu waliokwenda Uchina sasa hawawezi kwenda Uchina tena. Watu waliokuwa wanakwenda Dubai hawaendi Dubai tena kuleta bidhaa. Maana yake kutakuwepo na mlipuko wa bei. Lakini vile vile kwa sababu traders sasa hawafanyi biashara, hakuna mzunguko, wengi wamekopa mabenki. Mabenki hajasimamisha zile marejesho na interest haisimami. Kwa maana yake itatokea tafrani kubwa sana kati ya mabenki na wadau wa mabenki ambao ni wakopaji. Maana yake mabenki yanaweza yakaanguka, real estate industry inaweza ikaanguka. Lakini ukienda kwenye madini, kwa mfano Tanzanite, mimi natoka Arusha. Jana kabla sijaja huku nilipita kwenye kijiwe cha madini. Wanunuzi wakubwa wa vito duniani ni Waarabu na Wamarekani. Vito vya samani duniani. Sasa unaona madini kama Tanzanite ambayo yanachangia pato kubwa, leo mnunuzi mwenyewe ana shida. Leo Italy hawezi, Italy hata wakirecover hawataanza kuingia kwenye luxury. Italy hawataingia kwenye luxury, wataingia kwenye zile basic needs ili kuaje kurecover maisha yao. Kwa maana yake kwenye biashara ya gemstone itakuwa na shida kidogo. Utalii, mimi natoka Arusha, Mount Meru kumefungwa, Gran Melia kumefungwa, hoteli Arusha zilizofungwa ni nyingi. Wafanyakazi ambao wanaajiriwa na sekta ya utalii nchi hii ni karibu milioni 1.300,000 mpaka milioni 2. Hao wote wako nyumbani. Hakuna mtalii atakuja kwenye nchi ambayo na penyewe kuna maradhi yameingia na kwao kuna maradhi yameingia, wala tuwapokei, na ukiwapokea unawapeleka karantini. Sasa kuna zaidi ya kufikiria na kuongea ndani ya bunge, na ndio sababu Mheshimiwa Sugu kwenye hotuba yake alimtaja waziri wa viwanda na biashara lazima aje in board, waziri wa fedha lazima aje in board kuangalia namna gani ya kurescue situation, kwa sababu mapato ya serikali yatapungua na serikali inaweza ikashindwa kabisa hata kulipa mishahara kwa hali ninayoiona mimi. Maduka yamefungwa. Mimi nimetoka Arusha, Arusha coffee shop, restaurant za kizungu zote zimefungwa, watu wameondoka. Hata shule zimefungwa. Na shule zilifungwa wakati tulikuwa na taarifa ya mtu mmoja tu Isabela. Sasa leo tuna 20, tuna 20. Unajiuliza wakifika 50 shule zitafunguliwa ama zitaendelea kufungwa? Maana yake ni kwamba idadi ya watu itakapoendelea kuwa wengi, maana yake shule zitaendelea kufungwa. Watoto wako nyumbani. Kuna mitihani mwisho wa mwaka. Kuna Cambridge wana mitihani hapa August, wakati wanakwenda kufunga wana test. Watoto wako nyumbani. Watoto watafanya nini? Wazazi wote sio walimu. Mimi mke wangu sio mwalimu, mimi mwenyewe sio mwalimu, wewe pengine sio mwalimu, ni mwandishi wa habari. Watoto wako tu nyumbani. Nakumbuka sio watoto, familia nyingi Tanzania sio middle class. Ni lower class kabisa, ni za chini kabisa wa shule za kata. Hawa wanafanyaje katika mazingira kama hayo? Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa kupita kiasi, lilitaka mjadala mpana sana. Na mimi nilifikiria kwanza bunge lingeona uhalali hilo jambo, lakini bungeni hatuingii, tunaingia kwa namba. Kwa mfano mimi leo kesho sitaingia ndani ya bunge, nitakuwa tumeinua viwanja vya bunge. Lakini cha kinachonishangaza ni kwamba hatuingii bungeni kuepuka misongamano, lakini tunakutana kantini kwa misongamano, tunakutana maisha nje kwa misongamano. Sasa unajiuliza sisi ambao tuko very serious kama MPs ambao ni well senior people in the country, ni watu muhimu kabisa katika nchi. Kama sisi wenyewe unaona kantini, mimi nimepiga picha moja leo naibu waziri akiwa mahali, nikasema angalieni social distance ambayo inahimizwa na angalia tunavyokaa, angalia tunavyokunywa chai, tunavyokula Tunavyokula chakula. Unajiuliza ni kwa nini hatukuingia bungeni kama humu kantini tunakaa pamoja, tunashirikiana, tuna cheers, tunafanya nini? Kwa kuna shida kubwa, na mimi naiona hiyo shida kubwa itatokea Tanzania kati ya mwezi wa 5 na mwezi wa 6. Kutakuwa na piki kubwa sana ya maumivu makubwa sana. Na Sugu amesema kama kwenye mchango wake, Marekani pamoja na teknolojia walionayo na vitanda walivyonavyo, Italia, Spain, nchi zote za Ulaya, angalia wanavyosafa. Unaongelea nchi hii ambapo hakuna vitanda 200 vya ICU, ventilators hakuna, kuna umaskini. Sasa kuna shida kubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli kimsingi kabisa bunge lingetenga hata siku 3 ama siku 4, ungeniuliza mimi nashauri nini? Kujadili kwa kina na kuja na a very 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 serious strategy namna gani tunakwenda kucombat hili tatizo. Rwanda wako very serious, Kenya wako very serious, Uganda Museveni yuko very serious. Yako mawazo hata kama sio ku lockdown the country, yako mawazo. Marekani wana lockdown nchi yote siku ya Jumapili. Hawana siku mbili, Marekani wana lockdown nchi yote kwa sababu Trump anasema wanaweza wakafa zaidi ya watu 200,000. Sasa kama Amerika with that technology wanapeleka watu mpaka kwenye mameli ya kivita kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Unaona madaktari wanajeshi wameitwa. Juzi wametangaza tangazo la kuajiri madaktari all over the world. Wanaambia nenda ubalozi wa Marekani utapata visa. Kama wao wamefika kwenye level ambayo wanatoa visa kwa kila mtu mwenye ujuzi wa udaktari na unesi duniani kwenda kusaidia nchi yao, unajuza nchi ndogo kama Tanzania itakapopiga kwenye piki itakuwaje? Kwa hiyo sema tu ni kwamba bunge hili liko katika mazingira magumu, mijadala yetu inakuwa sio chanya. Robo tatu ya wabunge hawako bungeni. Unaambiwa mkae huku, na hata ukikaa huku ndani concentration na commitment sio kama ukiwa ndani ya bunge. Sasa unajiuliza unafanya nini hapa? Lakini unasema hebu ngoja niangalie. Mimi nasoma ramani tu, lakini nikiona style hii ni hii inaendelea, mimi nitakimbia nikajifiche nyumbani kabisa, kwa sababu naona kuna shida kubwa inatokea Tanzania. Na kwa bahati mbaya tukisema hii shida inaonekana kwamba opposition wanataka uchaguzi uahirishwe. Hakuna mtu anayetaka uchaguzi uahirishwe, hakuna hata mmoja. Kwanza lazima waelewe kwamba wabunge wa opposition kama mimi ni mbunge wa opposition ambaye ubunge kwangu sio prestige, ubunge kwangu ni utumishi. Yaani mimi kwangu ubunge sio sifa. Mimi ni mbunge ambaye polisi akitaka kunishika hata kopra atanishika. Ni mbunge ambaye wanavamia nyumbani kwangu wanasearch wanavyotaka. Ni mbunge ambaye nikitaka kunyang'anywa simu nitanyang'anywa simu. Ni mbunge ambaye nimekuwa nje ya bunge mwaka mzima mwaka jana. Ni mbunge ambaye kwa hiyo ubunge kwa opposition sio prestige, ni utumishi. Sasa huu utumishi unaweza ukaendelea nje ya bunge. ANC, African National Congress, wakati wanatafuta uhuru wa Afrika Kusini hawakuwa wabunge. Wakina Mandela hawakuwa wabunge, wakina Govan Mbeki hawakuwa wabunge. Walikuwa ni chama cha siasa kilichokuwa kinataka mafanikio ya nchi yao, na waliweza kupata uhuru Afrika Kusini bila kuwa na mbunge mmoja ndani ya bunge la makaburu. Kwa hiyo waelewe tunaposema jambo hili tunaona hatari yake inapokuja. Na sisi ambao tuko sasa kule kwa mfano Arusha ambako imeathiriwa sana kwa sababu ya utalii, Zanzibar, unajiuliza kama nchi hii ilikuwa inatarajia 25% ya forex kutoka kwa watalii, leo hawaji. Ndege zote ziko lockdown. Watu wanaogopa kusafiri, watu wenye akili wanaogopa kusafiri. Mimi nilikuwa nataka nije Dar es Salaam kwa mfano, Dar es Salaam nichukue ndege nije Dodoma. Kwangu inakuwa rahisi kuliko kuja na driver. Lakini naogopa hata kuingia kwenye ndege. Hiyo sensitivity naogopa, naona kama hii ndege inapakia wazungu wazungu, pengine nitavichukulia humu ndani. Sasa najiuliza kwa mfano, nitaondoka hapa labda ni break kidogo nikasalimie familia. Nitajitenga kwanza siku 14 kwa sababu nimetoka kwenye mikusanyiko bila kujiattach na familia. Actually ni issue ngumu, lakini watu watatia akili baada ya mwezi mmoja kutoka sasa.